Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Hii ni sehemu ya pili katika majibu ya kumjibu Ashekhe Al-Allama Al-Mufassir ambaye alikuwa akitafsiri Qur'ani katika darsa yake, na kisha akaamua katika tafsiri yake kuzungumza na kuwaambia waumini kwamba wale wenye kuwazungumza mashekhe wenzao na kuwatahadharisha watu wasiwasikilize watu, itikadi hii ni itikadi ya kishirikina, na huyu ni akhu Ibilisi, mwenye kusema maneno haya ndugu yake Ibilisi. Kwa hiyo akaufunga ule mlango wa kuwazungumza na watu kutahadharishwa na ahlul bid'ah. Sasa tumetoa majibu nambari 1, na hii ni sehemu ya pili katika majibu ambayo itakuwa inazungumza alhadharu min albid'a walmubtadi'ina, kutahadhari na bid'a na wazushi wenye kuzua katika dini ya Allah. Ametaja hadithi ya Imamu Tirmidhi, kadhalika Ibn Majah na Ahmad rahimahullahu ta'ala rahimahumullahu ta'ala ajma'in, na Sheikh Al-Albani akaisahihisha hadithi hii katika Sahihi Sunan Tirmidhi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, iyyakum wa muhdathati al-umur fa innaha dhalala, tahadharini na mambo yenye kuzuliwa kwa kuwa hayo ni upotevu. Faman adraka dhalika minkum fa'alayhi bisunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin al-mahdiyyin, yeyote atakayediriki hayo miongoni mwenu nyinyi, basi alazimiane na sunna zangu na sunna za makhalifa wangu waongofu walioongozwa. Adhu alaiha bin nawajidh, zishikeni zitafuneni sunna hizo kwa meno ya magego. Anasema Sheikhuna Abu Abdirrahman, Abu Abdillah wa Abu Abdirrahman Sheikh Muhammad Said Raslan hafidhahullah, الرد على المخالف والتحذير من أهل البدع من أصول أهل السنة. Kuwaradi, kumradi mtu alopinga haki na kuwatahadharisha watu wa bid'a ni katika misingi ya ahli sunna wal jamaa. Huyu atakayefanya haya ikiwa anatafuta radhi za Allah kwa kumsema na kumzungumza mtu wa bid'a ambaye bid'a yake imeenea na imedhihiri na watu wa kawaida hawaifahamu, kufanya haya ni katika kuwa sambamba na misingi ya ahli sunna wal jamaa. Katika Majmu'ul Fatawa juzuu ya 28 akataja Sheikh Raslan hafidhahullah, mjallidi wa 28 sahifa 231, qala Sheikh al-Islam rahimahullah, wa mithlu a'immati al-bid'a min ahli al-maqalat al-mukhalifa lilkitabi was-sunna, na mfano wa viongozi wa bid'a katika watu wenye makala zenye kupingana na Qur'ani na Sunna, au al-ibadati al-mukhalifati lilkitabi was-sunna, au ibada zenye kupingana na kitabu na Sunna. Anasema mfano watu kama hawa, fa inna bayana halihim, hakika kule kubainisha hali zao, wa tahdhira al-ummati minhum, na kutahadharisha umma na wao, wajibun biittifaqi almuslimina, jambo hili ni wajib kwa makubaliano ya Waislamu. Watu wa bid'a wenye makala za uongo, sisi zinatumwa message katika simu, katika mitandao siku hizi, atakayefanya kadha sawa na aliyepanda jahazi la Nabii Nuhu, atakayefanya kadha sawa na hili. Kuna vitu vingi vinatumwa. Ashabul bid'a yurawijuna ha fi tawasul ijtimai, watu wa bid'a wanavieneza vitu hivi na kuvitia nguvu katika mitandao. Sasa watu kama hawa wenye makala zenye kupingana na kitabu na sunna, au ibada ikaambwa kuna ibada maalum ya rakaa maalum ya sala maalum, au kuna ibada ya kuiombea nchi, watu wakachinja ng'ombe katika sehemu fulani, katika maeneo fulani, au kuna dua fulani, au kuna siku maalum za kufunga, Waislamu wameonewa, mfano kama hayo. Anasema kubainisha hali zao na kuutahadharisha umma na watu hao, wajibun biittifaqi almuslimina, ni jambo la wajibu kwa makubaliano ya Waislamu. Hatta qila li Ahmad ibn Hanbal, mpaka Aliulizwa Ahmad bin Hanbal rahimahullah, arrajulu yasumu, mtu anayefunga, wayusalli wa ya'takif, anasali na anakaa itikafu, ahabbu ilaika, hivi huyu anapendeza kwako wewe, au yatakallam fi ahli albid'a, au mtu anayejitolea kuwazungumza watu wa bid'a. Mtu wa mwanzo anafanya ibada kwa ajili ya nafsi yake, anasali, anafunga, anakaa itikafa, na mwingine anawazungumza watu wa bid'a, fulani kafanya bid'a imedhihiri na anaitetea bid'a hiyo, akawa anaizungumza na kumzungumza mtu huyo, yupi anapendeza kwako wewe? Faqala, akasema al-Imam Ahmad rahimahullah, idha sama wa salla wa i'takaf, atakapofunga na akasali na akakaa itikafu, fa innama huwa linafsi, hili ni kwa ajili ya nafsi yake yeye mwenyewe. Wa idha takallama fi ahli albid'a, na atapozungumza kuhusiana na watu wa bid'a, fa innama huwa lilmuslimina, hili jambo linakuwa ni kwa Waislamu wote. Hadha afdal, hili ni jambo lilokuwa bora zaidi. Sasa sisi tunamshangaa mtu msomi kama huyu ambaye watu wanamjua ni shekhe, wanakaa wanakusanyika, halafu wanazungumza, huyu bwana yeye ndo anajiona wa kusikilizwa peke yake, watu wengine wote wasisikilizwe, huyu ni akhu ibilisi. Kwa hiyo hawa pia ni akhu ibilisi. Al-Imamu Ahmad rahimahullah na maulama ambao tutakaowaona waliozungumza maneno haya na maulama waliotoa istinbati katika kuihami dini, watu wakawa wanazungumza lillahi ta'ala, hawa ni pia ndugu zake ibilisi. Au ndo tafsiri hiyo Suwaa wala Yaghutha wala Uqa wala Yauqa wa Nasra. Tafsiri hiyo ndo wanavyoni walivyoenda hivyo kwamba inafaa kuwasikiliza watu wa bid'a, kwa sababu washirikina walikuwa wanawaambia watu msimsikilize, ya mbona hayaendani maneno haya. Na hii ni tafsiri ya wapi hii inayotoka katika mlengo gani? Anasema Sheikhul Islam, fabayana anna naf'a hadha amun lilmuslimina fi dinihim, akabainisha al-Imam Ahmad kwamba manufaa ya jambo hili lenye kuwaenea Waislamu katika dini yao, min jinsi aljihadi fi sabilillah, ni katika ule upande, katika namna ya kuipigania jihadi njia ya Allah, idh tathiru sabilillahi, kwa kuwa mtu kuitaharisha njia ya Allah, kuisafisha, wa dinihi, na dini yake, wa minhaji, na mfumo wake, wa shariatihi, na ni katika sheria yake. Wewe unapozungumza watu wa bid'a unaisafisha sheria na ile alokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu huyu ameenda kinyume na utaratibu alokuja nayo Mtume. Wa daf'u baghi haulai wa udwanihim, na kule kuondosha kuchupa mpaka kwa watu hawa na uadui wao, ala dhalika, juu ya jambo hilo. Wajibun ala alkifaya, jambo hili la kuwatahadharisha watu ni wajib ambao likisimamiwa na baadhi ya watu linatosheleza, biittifaqi almuslimina, kwa makubaliano ya Uislamu. Walaula man yuqimuhu Allahu lidaf'i dharari haulai la fasada ad-din, na lau kama si Allah kuwasimamisha watu ambao wenye kuondosha madhara ya watu hawa, dini ingefisidika. Yani laiti ingekuwa kila mmoja katika dini anazungumza kwa matakwa ya nafsi yake, huyu kasema, huyu kasema, ukimuuliza Mtume kasema wapi, hajui au haelewi, anakwambia hakuna hadithi dhaifu bwana, yeye anatunga tu, watu sio wana vipeperushi. Huyu kaibuka kamuota Mtume, yule kaibuka nimeotoshwa, huyu kasema nimesemeshwa na Mola wangu mimi. Kila mmoja anakuja na mambo yake katika dini. Laiti ingekuwa Allah hajawaweka watu hawa wenye kuondosha madhara ya watu hawa wafisadi wenye kufisidi dini, basi dini ingefisidika. Anasema wakana fasaduhu a'dhama min fasadi istilai aladui min ahli alharbi, na ingekuwa ufisidi wake ni mkubwa zaidi kuliko ule ufisadi wa kuwapandia juu maadui watu wa mapambano. Laiti kama adui atashinda katika mapambano akatawala katika miji ya Kiislamu na madhara yake yakawepo, madhara yake ya mtu ambaye atakayekuwa anazungumza mambo ambayo hayamo katika dini kisha yasizungumzwe na kubainishwa, madhara yake ni makubwa kuliko huyu ambaye ameshinda katika vita dhidi ya Uislamu. Fa inna haula idha stawlu lam yufsidu alquluba, kwa sababu hawa maadui wanapotawala wanapoongoza hawafisidi nyoyo za watu, wama fiha min ad-dini illa tabaa, na kile kilichomo katika dini isipokuwa ni kwa kufata tu. Wa amma ulaika fahum yufsiduna alquluba ibtidaan, ama wale watu wa bid'a wenye kuzusha mambo ambayo dini ya Uislamu hayakuja nayo, mtume wa Allah hakuliteremshwa nayo, hawa ni watu wenye kufisidi katika nyoyo za watu, mwanzo kabisa wanaanza kuingia katika nyoyo. Ndio maana unakuta kuna mapenzi, watu wanawapenda. Ndio maana ukitahadharisha yale mambo watu wananuna, na ndio maana unakuta jamii imezama katika bid'a na ushirikina, kwa sababu wale wenye sura ya dini katika jamii hiyo Wao ndio viongozi wa mambo hayo. Haya ni maneno ambayo alikuwa anazungumza Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Kisha Sheikhul Islam katika Majmu'ul Fatawa katika sehemu hiyo hiyo akasema katika hali ya kubainisha moja katika masharti makubwa ya kuwaradi watu wa bid'a, akasema wa idha kana ar-rajul mubtadi'an yad'u ila aqaida tukhalifu alkitaba was-sunna, na itakapokuwa mtu ni mzushi anawaita watu katika itikadi zenye kupingana kitabu na sunna. Miongoni mwa itikadi hizo ni kuweka mazao ya Mtume sallam, hayakuwepo katika zama za Mtume, mambo ya maulid, kadhalika kuzusha maandamano, kadhalika kutufu makaburi na watu wakaenda kuomba katika sehemu hizo wakatabarak, na mfano wa hayo ambao hao mashekhe wanayafanya, kuleta visa vya kusingiziwa Mtume wa Allah, kuwa na vichekesho, ikawa dini hii ni kisasi tu wahia na vichekesho, havina athari yoyote katika Qur'ani wala Sunna. Anasema Sheikh rahimahullah, itakapokuwa mtu ni mzushi analingania katika itikadi yenye kupingana kitabu na Sunna, wayukhafu an yudhalla an-nasu bidhalika, na panachelewa watu kupotozwa kwa hilo, kwa maneno yake, kwa itikadi yake, kwa sauti yake. Bayana amrahu linnasi liyattaqu dhalalahu, mtu atasimama kubainisha upotevu wake kwa watu ili watu wajikinge na upotevu huo, wayalamu halahu, na wajue hali yake. Sasa sisi hatupo katika sanaa kwamba kila mtu akisimama katika dini ni jambo la kuachwa tu, si ana wafuasi wake, watu wanamkubali, hakitizamwi kinachozungumza ni cha haki au ni cha batili. Kwa hata akiibuka mtu ajiita mtume, sio ajiita nani, la, mambo haya hayapo katika dini. Anayezungumza katika njia ya usawa anasimama kwa mujibu wa Qur'an na Sunna, anatiwa nguvu. Atakayezungumza katika njia ya batil atabainishiwa, ataelekezwa, anapokataa anabainishwa, watu watahadhari na bid'a yake. Wa hadha kulluhu yajibu an yakuna ala wajhi nushi, anasema na haya yote yanawajibika kuwa katika namna kupeana nasaha, wabtighaa wajhi llahi ta'ala, na kutafuta uso wa Allah azza wa jalla, la lihawa shakhsi ma'a al-insan, sio kwa matamanio ya mtu, sio labda watu wakizungumza yakitajwa majina yao kwamba labda watu kwa matamanio, au labda anasema mithlu an takuna bainahuma adawatun dunyawiyya, kwa mfano akawa kuna uadui wa kidunia, wewe umegombaniana tu msikiti, umegombaniana gari, ikawa sasa kuna mambo ya kuzungumza. Sisi hatuna mapato yoyote na hizo redio, wala hatujui mwanzo wake, na tulikuwa tunazipenda lillah, tulikuwa tunazipenda. Hawa ndio walikuwa wakizipinga hizo redio mwanzo, watu walikuwa wanatuma mpaka salamu katika redio hizo, watu walikuwa hawajabainikiwa, wamekuja katika mlengo wa sunna, lakini watu walivyobainikiwa waliacha lillahi azza wa jalla, wameacha kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya Allah azza wa jalla. Sisi kuna watu tunawashangaa hasa katika visiwa vya Zanzibar. Kuna watu leo wanajitia wana mapenzi makubwa ya kuipenda hii Uamsho. Kipindi kile Uamsho ipo katika mlengo wa kiharakati za sunna, inaonekana harakati harakati ilikuwa inachukiza kwa watu, na mengi katika mambo yao yalikuwa sawa, lakini ilikuwa inaonekana na mlengo wa sunna, na ilikuwa wakipiga vita japo hawazungumzi. Lakini ilivyoingia kwenye huu siasa huu, ikaingia kwenye sijui mifumo isiyoeleweka ya kisiasa, ikawa sasa kila mtu ana mapenzi nayo, kwa sababu watu wamekitwa na yale mambo ya kisiasa. Sasa ukizungumza sasa hivi inaonekana hawa hawataki maendeleo ya nchi. Amna, kama kuipenda sisi tumeipenda mwanzo, lakini tulivyobainikiwa kwamba haya sio katika mafundisho ya Mtume, kutoka katika utaratibu huu tumeachana nayo. Lakini ukizungumza leo kuna watu wanakasirika kwa kuwa imeingia katika siasa ndio mnaipenda. La, hatupo katika utaratibu huo. Kwa hiyo hakuna uadui labda kwamba kuna uadui fulani, watu wamegombana kitu fulani, kuna mapato yamekosekana kwa mmoja katika watu wawili, la, au tahasud au kuhusudiana. Maana wengine wakisema wanasema kwamba wanahusudiwa. Mtu kakaa anazungumza maneno ya kikafiri, maneno ya utaghuti, maneno machafu katika dini, halafu akizungumza anasema anahusudiwa, au tabaghudh au kuchukiana, au tanazu ala riasa, au kugombaniana cheo tu. Fayatakallam bimasawihi mudhhiran linushi, unamkuta mtu anazungumza mabaya yake akidhihirisha nasaha. Wa qasduhu fil batini alghadh min ash-shakhsi, lakini kusudio lake la ndani ni kumdogesha tu yule mwenzake na kumfunika. Wastifauhu minhu hadha min amali shaitan. Sisi hatupo katika mfumo huu, kwa sababu huu ni katika mfumo wa shaitan, lakini tunaizungumza na ilikuwa inazungumza na wanafunzi. Jamani, watu wa bid'a msiwasikilize.
Redio hizi msisikilize, haziongozi watu katika njia sawa, katika mwelekeo uliokuwa sawa. Watu warejee katika Qur'ani na Sunna, katika ufahamu wa masahaba ridwanullahi alaihim wa ardhahum. Kwa hiyo hili jambo sio mtu kuitwa kwamba ndugu yake shaitani wala ibilisi, wala sio kwamba labda mtu ana husda na watu fulani, wala sio kwamba mtu anataka asikilizwe. Sisi hatuna haja kusikilizwa. Sisi tunazungumza kwamba watu waizungumze haki, waelekeze watu katika tauhid, waelekeze watu katika sunna, sio miaka nenda miaka rudi, watu wanachekeshwa wanakufa katika hali ya vichekesho bila kujua Uislamu wao. Anasema al-Imam al-Asbahani rahimahullahu ta'ala, wa 'ala al-mar'i mahabbatu ahli sunna ayya mawdhi'in kanu raja'an mahabbata Allah lahum, na ni wajibu kwa mtu kuwapenda ahli sunna katika sehemu yoyote atakayokuwa, anayafanya hayo kwa kutaraji mapenzi ya Allah kwake yeye. Wa alayhi bughdhu ahli albid'a, na ni wajibu wake kuwachukia watu wa bid'a, ayya mawdhi'in kanu, sehemu yoyote ambayo watakayokuwa, hatta yakuna mimman ahabba fillah wa abghadha fillah, mpaka iwe ni katika yale ambayo mtu anayapenda kwa ajili ya Allah na kuchukia kwa ajili ya Allah. Halafu anasema sasa, nyinyi mmekaa sasa hivi Waislamu tunapigwa vita, tunaanza kugombana wenyewe kwa wenyewe, maadui wetu wako chungu nzima. Kwani hamjui kwamba siku zote kuna maadui wa nje na maadui wa ndani? Sisi tunajua kwamba makafiri ni maadui wa Uislamu na tunawazungumza na wanasemwa na umma unatahadharishwa watu wajiepushe nao wala wasifate mila zao. Kadhalika kuna watu ambao wapo ndani ya Uislamu ambao wenye kuichafua dini hii ya Uislamu ile aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo na hawa pia wazungumzwe, na hawa pia wabainishwe, sio kwa kuwa tunapigwa vita na maadui makafiri halafu nyewe mnafanya ushirikina, mnafanya bidaa zenu kwamba muachwe. La, kwa sababu ili mtu aweze kufanikiwa katika maisha haya, kutana na Mola wake ameridhiwa, aende kwa Allah biqalbin salim. Illa man ata Allah biqalbin salim, isipokuwa atakayemwendea Allah na moyo uliosalimika, umesalimika na ashahwa wa shubha, matamanio na shubha, na shubha ni bid'a na ushirikina. Shubha ni bid'a na ushirikina, na haya wameyafanya watu. Anasema Imam Asbahani rahimahullah, walimahabbati ahli sunna alama, na jambo la kuwapenda ahli sunna kuna alama. Walibughdhi ahli albid'a alamat, na kuna kule kuwachukia watu wa bid'a kuna alama. Fa idha ra'aita ar-rajula yadhkuru Malik ibn Anas wa Sufyan ibn Sa'id ath-Thawri wa Abd ar-Rahman ibn Amr al-Awza'i wa Abdullah ibn al-Mubarak wa Muhammad ibn Idris ash-Shafi'i wal a'immat al-mardiyyin bi khair fa'lam annahu min ahli sunna. Ukimkuta mtu huyu anamtaja al-Imam Malik, anamtaja Imam Sufyan ibn Sa'id ath-Thawri, kadhalika Abd ar-Rahman ibn Amr al-Auza'i, kadhalika anamtaja Ibn al-Mubarak, anamtaja Muhammad ibn Idris ash-Shafi'i na maimamu walioridhiwa, basi mtu huyu ni katika watu wa khairi, najua ni katika watu wa sunna, jua ni katika watu wa sunna. Na utakapomkuta, wa idha ra'aita ar-rajul yukhasimu fi dinillah wa yujadilu fi kitabillah fa idha qila lahu qala rasulullah qala hasbuna kitabullah. Ukimkuta mtu anazozana katika dini ya Allah, anajadiliana katika kitabu cha Allah, anapoambiwa amesema mtume wa Allah, husema imetosha sasa kitabu. So unaambia bwana, haya mtume ameyakataza, wanakwambia qalu khaira, wamesema khairi. Kwa hiyo khairi ni yote tu, kwani jambo hili lina ubaya katika dini. Kwa hiyo ukimkuta mtu wa aina hiyo, fa'lam annahu sahibu bid'ah, fahamu kwamba huyo ni mtu wa bid'ah. Wa idha ra'aita ar-rajula idha qila lahu lima la taktubu al-hadith yaqulu al-aqlu awla. Ukimkuta mtu anapoambiwa kwani huandiki hadithi, anasema akili na nguvu zaidi na tangulizwa zaidi, fa'lam annahu sahibu bid'ah, huyo fahamu kwamba ni mtu wa bid'ah. Kadhalika idha ra'aita yamdahu al-falsafa wa yamdahu alladhina alafu al-kutuba fiha fa'lam annahu dhallu. Ukimkuta mtu anawasifu watu wa filosofi na anataja yale ambayo aliandika, fahamu kwamba mtu huyo amepotea. Wa idha ra'aita ar-rajulu yusammi ahla al-hadithi hashawiyan au mushabbihan au nasiban fa'lam annahu mubtadi'. Na utapomkuta mtu anawataja watu hadithi kwamba ni hashawiyan, hashawiyan au mushabbihan au nasib, na huyu bwana ni itikadi ya Kiashaira. Ukimkuta mtu anataja ahli sunna hawa katika sura hii, fahamu kwamba huyo ni mzushi. Wa idha ra'aita ar-rajula yanfi sifati llah au yushabbihuha bi sifati al-makhluqina fa'lamu annahu dhallun. Kisha akasema al-Imamu al-Asbahani Katika kitabu chake cha Al-Hujjah fi Bayani al-Mahajja akasema, faqala ulama ahli sunna laysa fi dunya mubtadi'un illa waqad nuzi'a halawatu al-hadithi min qalbi, hakuna katika bid'a, hakuna katika dunia mtu yoyote wa bid'a isipokuwa pametolewa katika moyo wake mapenzi, yani ile ladha, halawa, ule utamu wa nini, wa hadithi katika moyo wake. Ndio utamkuta yeye hadithi za kufuga ndevu hana habari nazo. Yeye andaja hadithi za Sini, watu wakasome China, sio tukasome nini huko China, tumehimizwa China, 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 China. Haya ndio mambo ambayo yapo. Kadhalika ametaja pia kwenye kitabu hicho hicho al-Imam al-Asbahani rahimahullahu ta'ala, anasema watarku mujalasati ahli al-bid'a, na kule kuacha kukaa na watu wa bid'a wa muasharatihim, na kuambatana nao sunna. Hii ni jambo la sunna. Sio akasema kwamba hizi itikadi zimekuja miaka 90, kwamba watu wanaleta mizozo, hizi ni fikra za Kiyahudi, tunagombana. Acheni bid'a, sisi tunataka usahihi wa dini, na mmetupoteza muda mrefu. Sasa umma huu shaibuka, watu wanafungua vitabu wanasoma, watu wanaelimika, hataki mambo ya kudanganya danganywa. Sasa kukaa na watu wa bid'a ni katika makosa, kuwatia nguvu. Hatuna sio mtindo wa kupamba pamba, sio kuna mwaliko, kuna kikao, mkakaa mbele mkaitwa. Watu wa bid'a wa nini? Watu warejee katika haki, waitizame sunna ya Mtume ilivyoongoza. Utukufu wa Uislamu huu wa Muislamu ni kufata kitabu cha Allah na sunna. Kwa hiyo miongoni mwa sunna ni kujiepusha na kukaa na watu wa bid'a na kuchanganyikana, lialla ta'laqa biqulubi du'afai almuslimina ba'd bid'atin, ili sije zikafungamana nyoyo za madhaifu za Waislamu na baadhi ya bid'a zao. Wa hatta ya'lama an-nasu annahum ahlul bid'ah, na watu wafahamu kwamba hawa ni watu wa bid'a. Hivi zisingetazwa hizo redio na hao watu, nani angejua kwamba ni watu wa bid'a? Na kama hakuna watu wa bid'a duniani tuambieni, na kama wapo Shekhe Mufassiri tuambieni hawa, ili watu wajiepushe nao. Sasa na najua utasema si maana hutaki kuelewa. Walialla takuna mujalasatahum dhari'atun ila dhuhuri bid'atin, na ili pasiwepo katika kule kukaa nao iwe ni mwanya wa kuingiza na kudhihiri bid'a zao. Kwa hivi ndivyo walivyokuwa salaf rahimahumullahu ta'ala. Salaf walikuwa wanawatahadharisha watu kutokana ashabul bid'a, la tujalis sahiba bid'a fa innahu yumridhu qalbaka, usikae na mtu wa bid'a, atautia maradhi moyo wako. Lianna albid'a min akhtari alashyai ala dinillah, kwa sababu bid'a ni katika mambo ya hatari sana katika dini ya Allah. Masikitiko juu ya hatari ya bid'a ni pale unapomkuta mtu wa maulidi au wa maandamano au siasa au kutufu makaburi, yani yeye anakuonea huruma wewe wakati wewe unamuonea huruma yeye katika bid'a ambayo iko nayo. Tazama hatari, yeye anakuombea dua wewe uongoke, hali ya kuwa yeye ndo amepotea kwa kutufu kwake makaburi, kwa kuomba kwake katika njia ya ushirikina. Sasa hii ni hatari, kwa sababu hii imekuja katika mfumo na sura ya kuonekana ni ibada ambayo ndani yake ina maasi. Yani bid'a imekuwa ni kitu ambacho kinatatiza kwa watu, kwa sababu ni kitu kiliokuja katika sura ya ibada. Mtu anakuambia kwani kuna ubaya gani? Hivi malaika hapa ndo waandike dhambi? Sisi tunamtajia Allah, sisi tunamdhukuru Allah, tunamsalia Mtume, watu wamesilimu kwa mambo haya, watu wameungana mataifa mbalimbali, nyinyi mmekuja mnatahadharisha mambo haya. Sasa hawa yale wanaoyafanya mkusanyiko wao wanaona kwamba hii ni kheri, na wale wenye kuwakataza wanaona kwamba hawa ni watu wa shari. Si tuna haki zetu, tunadhulumiwa, tunaonewa, Kwa hiyo tuingie barabarani, hawa makafiri tuwapige, hawa kadha wa kadha. Kwa hiyo hawa wenye kusema wewe unasema Allah na mkono, huvioni uzito katika moyo wako. Sasa watu kama hawa hatari yao katika jamii ni kubwa, kwa sababu wao wanaona wanalingania haki, kumbe wanalingania batili. Kwa hiyo lazima watahadharishwe na lazima wabainishwe, lianna almubtadi'ina la yuqbalu minhu sarfun wala adlun haula la yatubu Allahi alayhim. Wallahi ni katika mazito ambayo wanayozungumza ahlul ilmi juu ya kutaja yale ambayo wako nayo watu wa bid'a. Kwa hiyo tunamwambia ndugu yetu tena, labda tuanze kutaja kauli. Sasa sema hawa mashekhe hawa Taimia tu atumkubali. Sasa katika kitabu cha Maqalati al-Islamiyina wa Ikhtilafu al-Musallina Kitabu hichi ndani yake kuna maneno ya Abu al-Hasan al-Ash'ari ambacho ni kitabu chake Maqalati al-Islamiyina wa Ikhtilafi al-Musallina, katika ukurasa wa 297 Abu al-Hasan al-Ash'ari anasema katika jumla ya itikadi ya ahli sunna ashabi al-hadithi, anasema wa mimma qala wayarawna mujanabata kulli da'in ila bid'ah. Abu al-Hasan al-Ash'ari, si Ash'ari nyie, anasema na wanaona kujiepusha na kila mwenye kulingania bid'a, watashaghuli biqira'ati al-Qur'an, na watu kujishughulisha katika kusoma Qur'an, wa kitabati al-athar, na kuandika athar, wa nadhari fi al-fiqhi, na kutazama katika fiqhi. Al-Imam Abu al-Hasan al-Ash'ari kwenye Maqalati al-Islamiyin wa Ikhtilafi al-Musallina ukurasa 297. Rejea maneno hayo, sio akasema hawa ni kina Taimia tu, hawa kina Ahmad bin Hanbal, pengine wewe huwataki, na mfano wa hayo ambayo wanazuoni wanayozungumza juu ya kuwatahadharisha ahlul bid'ah. Kwa hiyo hawa kama ikiwa ni ndugu zake Ibilisi, basi kheri, na sisi tumeingia katika mkumbo huo. Hao ndugu zake Ibilisi hawa, ikiwa wanachuki hawataki mashekhe wenzao wasikilizwe hawa, basi na sisi pia tuna chuki ikiwa ni hivyo. Na hawa ilikuwa wanazungumza kwa kujiamini, kujiona kwamba wao hii ni fikra, dini itakuwaje mbele kama hali ya umma ni huu, vizazi vyetu vitakuwaje, basi wacha twende hivyo hivyo. Lakini huu ni Uislamu ambao tunaamini na tutaulizwa mbele ya Allah juu ya haya ambayo tunayazungumza. Nasalullah as-salamata wal afia. Hii ni nukta ya pili aliyozungumza kwamba fikra hii ya shekhe huyu ni fikra ya akhu Ibilisi, ndugu yake Ibilisi. Kwa hiyo tunataja yale ambayo ndugu yake Ibilisi kama ni hivyo yuko nayo. Nasalullah as-salamata wal afia. Hadana Allah wa iyyakum.